Sasa hivi hali ya maji kwa mkoa wa Tegeta ni mzuri kwa sehemu kubwa, isipokuwa kwa baadhi ya kata ambazo zinapata maji kwa migao, ila kwa sehemu kubwa inapata maji masaa 24. Kwa sasa hivi database ya mkoa wa Tegeta una wateja jumla 43,500 zinaelekea na karibu 44,000 jumla ya wateja ambao tunahudumia. Lakini tunaposema wateja ambao tunahudumia, maana yake hawa ndio ambao wana mita moja kwa moja.
Mimi nawashukuru sana DAWASA kwa kutusaidia na serikali kwa kutuletea maji, kwa sababu kipindi cha nyuma miaka 8, 9, 10 iliyopita hali ilikuwa mbaya sana. Hali ilikuwa mbaya kabisa, wakina mama, dada zetu, shangazi zetu walikuwa wanapata shida sana.
Mwanzo tulikuwa tunahangaika sana maji Mbweni mpaka Chimbageni tulikuwa tunakunywa maji machafu. Lakini tunashukuru sasa hivi maji tunayapata kwa muda wote, na mafundi wakija wametengeneza wanarekebisha, maji yanatoka mengi. Nashukuru sana. Na Magufuli pia namshukuru baba yetu Magufuli, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tunaishukuru DAWASA kutokana na mradi wa maji waliotuletea, kwa sababu zamani maji kwa hatuna kabisa. Tukitaka kupata maji tuende safari ndefu kwenda mitaa ya Teta, lakini kutokana na huu mradi uliotuletea wa maji, tunashukuru maji kama hivi yanapatikana kwa wingi. Tunaishukuru serikali kwa kuwashusha kina mama ndoo ya maji kichwani.
Nawasihi sana wananchi wa Mbweni na wengine wote wanaohudumiwa na DAWASA walipe bili zao kwa wakati. Wanapopata bili ya maji walipe kwa wakati, kwa sababu wanapolipa na sisi tunapata pia fedha kwa ajili ya kufanya maendeleo mengine sehemu ambazo hazijafikiwa na huduma. Kwa hiyo bili ya maji kulipa kwa wakati inatusaidia pia sisi kufanya maendeleo sehemu nyingine. Tulichokifanya hapa Mbweni Maputo, Mbweni Geza Ulole, Mbweni Kijijini, tunatamani tukifanye kwenye kila mitaa ambayo haina maji maeneo mengine Dar es Salaam na baadhi ya maeneo ya wilaya ya mkoa wa Pwani.